Basi mwanzo kabisa tunakutana na huyu dogo anaitwa Annabel. Annabel leo alisikia simu ya mzee ikiita, hivyo akapokea. Na alipopokea akasikia sauti ya mwanamke. Jason, nimesema usipoleta ile tulikubaliana, basi sitaongea kirafiki, itakuwa mbaya. Basi dogo akashangaa kweli yani. Baba anamsevu mwanamke Mr. Keki. Hii ni sauti ya Chris Mwana W na hii ni MR Studio. Subscribe tafadhali. Huu mzigo unaitwa Dangerous Love. Dogo moja kwa moja akamfuata mama. Akawa anaongea naye. Mama, unajua nini? Nimesikia simu ya baba ikiita, nikaipokea. Na hiyo sauti niliyosikia humo ndani ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Annabel, unajua nilishakukataza. Nilishakwambia sio tabia nzuri. Si ndio? Usirudie tena. Nisamee mama. Mimi niliona ni simu ya maana sana, hivyo nikaona kupokea. Okay, sawa. Ilikuwa inasemaje hiyo simu? Ilikuwa ni mwanamke amepiga, lakini baba amemsave kama Mr. Okeke. Bi mkubwa akapigwa na butoa kidogo. Mr. Okeke, na alikuwa anasemaje? Alikuwa mkali sana. Alikuwa akilalamika akihitaji pesa yake. Pesa? Pesa gani hiyo? Uko serious kweli? Ndio, niko serious mama. Kweli? Basi haina shida. Nenda ndani, chakula kikiiva nitakuita. Dogo akasepa. Huyu mwanamke anaitwa Bianca. Mume wake sasa anaitwa Jason. Kumbe alikuwa na mwanamke na hawajaachana mpaka sasa licha ya ndoa. Jason ndo kafika sasa kwa huyo mwanamke aliyemuita. Kuna nipigie simu kila saa. Bidada akaanza naye kuongea kwake. Nilikuwa nataka pesa yangu ulioniahidi. Pesa gani? Nilishakwambia hutopata chochote kutoka kwangu. Hakuna pesa yoyote utakayopata kutoka kwangu. Kwa sababu nikifanya hivyo mke wangu atajua. Nani yako? Mke wako. Hivi mtulia kwanza. Mke gani? Mwanamke ulisema utampa talaka ili uweze kunioa mimi. Mke wako? Hebu achana na mimi bwana. Basi kumbe mshikaji pamoja na huyu bidada wamekuwa wakifanya mambo mengi kweli yani. Wanapeana hela, wanalala pamoja. Wakati huo Jason ana mke ambaye ni Bianca na ana mtoto mmoja. Kwa hiyo hapo anagombana kweli yani. Bidada anasema kwamba kwa hiyo ulitaka kunitumia mimi alafu kisha kunitupa, si ndio eh? Yaani maana yake ni kwamba umenifanya mimi kama vile mua, umenitafuna, utamu umekwisha, sasa unanitema. Ugomvi ulikuwa muda mrefu, lakini Jason akatoa onyo, hii ni mara ya mwisho na usinifuatilie tena. Ila bidada akamwambia kwamba nitafanya kitu. Utafanya nini? Bidada akamwambia nitafanya chochote na hutaamini. Basi mshikaji akaingia kwenye gari yake kisha akaamua kujichenga. Basi bana, leo Bianca mke wa Jason akiwa amekaa ametulia zake, ghafla simu ikaita. Alipokea ile simu na ile simu ilikuwa imetoka shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo kumbe Bianca alikuwa akitafuta mwalimu wa tuition kwa ajili ya mtoto wake Annabel. Hivyo simu hii ilipigwa ili kupewa taarifa kwamba mwalimu alimuhitaji amekwisha kupatikana. Nini maana ya Dangerous Love? Twende mpaka mwisho. Sasa huku upande mwingine, Jason mume wake na Bianca anaonekana akigombana na mtu. Nimesema sitokupa chochote, hautopata chochote kutoka kwangu. Wakati huo mtoto wake ambaye ni Annabel anaona kila kitu, anashuhudia matukio mengi baba yake akiwa anagombana na mtu kwenye simu. Alikuwa ni yule mwanamke na alitoa onyo kali, akasema usipopewa pesa zangu basi nitamtumia mke wako picha zote. Basi mshikaji anafoka kweli, mke wangu hatakiwi kujua chochote kati yangu mimi na wewe, na akijua nitatoa maisha yako, nitakuua. Dogo alivyosikia hivyo ikabidi kusogea. Baba, nini kinaendelea? Mbona unafoka? Achana nao, ni watu ajabu ajabu tu wanaonisumbua. Basi mzee kampoza mtoto na mtoto akamwambia kwamba mama ameniletea mwalimu mpya. Mwalimu mpya? Wow, hiyo ni vizuri, lakini ushafanya assignment yako? Ndiyo baba. Makombato na nini? Nini kitatokea? Tuone. Nyakati za usiku, Jason na mke wake wakiwa wamelala, yani mke wake ambaye ni Bianca. Ghafla simu ikaita, na ni ile ile simu ambayo inamsumbua. Sasa ni kwa nini anapokea simu hii kama hampendi? Kwa nini anipigie simu wakati za usiku? Vipi kama mke wangu akijua? Nilishakwambia kwamba nitakupigia simu nikitaka mimi, sio wewe unipigie tu nyakati unayotaka. Wakati anaongea hivyo, Annabel akaja. Jamaa akaficha simu, hakujua ni nani. Wewe mbona hulali? Dogo akamwambia nina shida na maji ya kunywa, nimekuja kunywa maji. Basi mzee akammiminia maji kwenye glasi kisha akampatia dogo, na dogo ikabidi tu anywe. Ila huyu dogo kuna kitu anakihisi kutoka kwa baba yake. Hapa tunagundua kitu, kumbe ndoa nyingi huwa zinakuwa na siri nzito. Yaani huyu jamaa anaishi na mke wake zaidi ya miaka 2, lakini bado yuko na mwanamke wake wa zamani, na wanaidiana kwamba wataoana. Yaani jamaa atatoa talaka kwa mke wake wa sasa. Ikawa ni siku nyingine asubuhi na mapema, mamake na Annabel akawa anamwambia, hivi una uhakika na kile ulichoniambia kwamba kuna mwanamke alikuwa akipiga simu kwenye simu ya baba yako? Nikigundua kama ni uongo itakunyoosha. Hapana mama, sijakudanganya. Na pia usiku wa leo nimemsikia baba akiwa anaongea na mtu kama huyo kule jikoni. Mama akashangaa kidogo. Usiku wa leo na ulikuwa unafanya nini huko jikoni? Nilikuwa naenda kunywa maji. Maji gani? Si nilikwambia usinywe maji utajikojolea kitandani. Hapana, hata hivi mimi sikojoi kitandani, hivyo lazima ninywe maji navyotaka mimi. Baada ya Annabel kwenda shule, akiwa amekaa na mume wake akamuuliza, ulikuwa unafanya nini jikoni? Jikoni nilikuwa nafanya nini? Mshikaji akapigwa na butwaa akawa anajibu haelewi. Annabel amekwambia chochote kile? Lakini anasema alikuta jikoni usiku na ulimpa maji. Jamaa kidogo akafurahi, siri haijatoboka. Lakini unakumbuka kabisa nilikwambia usimpe maji usiku. Ndiyo nakumbuka. Lakini Annabel hakojoi kitandani. Lakini si unakumbuka nilikwambia kwamba hutakiwi kumpa maji usiku? Basi jamaa akamwambia kwamba ninakuahidi sitompa maji tena wakati wa usiku. Kila mtu alikuwa akimsoma mwenzie, bidada akimsoma mume wake na mume mtu akiogopa kwamba maybe siri itakuwa imefichuka. Mimi bado najiuliza, jamaa amewezaje kuwadanganya wanawake wote wawili? Yaani huku ameoa akitaka kutoa talaka na yule mwingine anasubiria mwenzie apewe talaka ili aweze kuolewa. Hebu tuendelee, twende mpaka mwisho, tutaelewa jambo. Basi leo bidada akiwa amekaa na mtoto wake akamwomba jambo, lakini akamwambia atampa zawadi. Mtoto akamwambia kwamba inategemeana na uzito wa zawadi utakaonipa. Akamwambia basi unaona kama vipi nikupe pizza. Mtoto akakataa pizza. Basi bidada akabadilisha zawadi, mimi nakupa baga. Mtoto akakubali baga. Basi sasa ni wakati wa bidada kusema anachokitaka. Basi akaanza kuomba, tafadhali unaweza kwenda kwa baba yako kisha uchukue simu yake na uniletee mimi hapa, uitoe fingerprint. Ndio akasema hilo tu. Ni kipande cha keki na kitafuna tu, lakini usipige kelele, usimwamshe, taratibu. Mtoto akaondoka taratibu kwenda kuifuata hiyo simu. Basi mzee Jason alikuwa amelala tu, wakati huo dogo ananyatia taratibu simu. Akanyata, akamcheki mzee usawa umekaa vibaya, akatoa simu, akaitoa fingerprint, mambo yakakaa fresh, akasepa nayo. Huu ni wizi kabisa. Akafika na kumpatia mama yake simu. Hii tunasema mtuhumiwa amefika kituo cha polisi, mambo yamekwisha. Bi mkubwa akatoa namba ili aweze kumtafuta huyo mtu kwa wakati wake. Basi bidada akaja kumfukia sana mume wake kwa sababu anadaiwa na watu na hataki kuwalipa. Na kwa nini anampigia simu nyakati za usiku wakati akiwa amelala? Anamsumbua sana. Ona sasa anavyotusumbua kwa sababu ya pesa. Ulitakiwa umeniambia kwamba umekopa, sio vitu vya kuficha hivi. Ulitakiwa umeniambia mimi mkeo. Kumbe jamaa amefanya mazingira yaonekane kwamba amekopa na sio kwamba ni mke wake ama kimada wake anampa pesa. Hili jambo limekaa kitaalamu kweli yani. Basi leo bidada likasirika sana, ila wakapoozana. Basi mida fulani ikafika, Jason anajiandaa kwenda kumchukua mtoto wake kutoka shule, lakini mke wake anamwambia nimeshakutumia hiyo pesa, nahitaji uweze kumlipa huyo mwanamke anakusumbua. Jamaa akamwambia haina shida, nitalipa hiyo pesa, asante sana, lakini fanya haraka, inabidi kumchukua Annabel na kumrudisha nyumbani. Jamaa akasema nitafanya. Kwenye safari ya kwenda kumchukua mtoto wake akakutana na bidada. Bidada akamwambia anataka pesa ambayo uliniahidi utanipa, lakini jamaa akakataa katu katu licha ya kupewa pesa na mke wake. Na hapa waligombana kidogo, na bidada akamwambia kwamba usiponipa nitafanya kitu ambacho hautaamini, nitasema ukweli wote. Jamaa akaleta ubishi, bidada akafungua gari na kusepa. Basi kumbe yule bidada alikuja kupiga simu kwa mke wake na Jason na kumwambia kwamba mume wako hajatuma pesa yoyote, na asipotuma pesa safari hii tutamnyosha. Bidada akaomba msamaha na kumwambia kwamba leo tutahakikisha anaituma hiyo pesa. Jamaa aliporudi anamkumbatia, lakini mke wake hataki. Oh, kama ni pesa, nilipokuwa njiani nilipata dharura, hivyo nililipia kwenye upande mwingine. Kwa nini umefanya hivyo? Nimeshafanya kwa upande wangu, kwa hiyo sasa hivi fanya kwa upande wako. Mke wangu, isiwe kesi, mbona swala dogo. Basi kwa wamezinguana zinguana kinamna fulani hivi. Basi bidada akaamua kumpa taarifa mume wake kwamba kuna mwalimu wa tuition amepiga, anaitwa Miss Eje, na kesho atakuja kwa ajili ya kumfundisha. Atakuwa akimfundisha kwa masaa 3, lakini tunatakiwa tu attend ili kuweza kujua kama anamfundisha vizuri. Jamaa akakubali na kumwambia kwamba hana shida, mtoto wangu ni mwelewa. Huyo mwalimu atakuwa nani? Tutajua tu.
Mara ghafla bidada mida ya jioni akawa anatapika. Hizi ni dalili za ujauzito. Habari njema. Sasa bidada kulipokucha akawa anamwambia mume wake, mwalimu Annabel anakuja, hivyo tafadhali uwe makini kuangalia anafundishaje, mambo yanakaaje. Bidada alikuwa anaenda hospitali, hivyo mshikaji akamwambia kwamba tafadhali uwe makini. Nitakuwa makini, usiogope. Midi ikafika, mwalimu wa Annabel akawa amekuja, na alipofungua mlango kumbe ni yule bidada. Unafanya nini hapa? Bidada akatoa salamu nzito, mimi hapa ndo mwalimu ambaye nimekuja kumfundisha mtoto wako. Wewe si mwalimu, umekuja kufanya nini hapa? Hauna habari yoyote, tafadhali toka. Wakati ukiwa unalumbana, Bianca akawa amefika. Alikuja kumpokea Miss Eje. Oh, Miss Eje, karibu sana. Karibu utondo ukamfundishe mtoto wangu. Jamaa kule amepigwa na butwa, haelewi hii filamu imechezwaje. Anaogopa siri ya uchafu wake isije kafichuka. Wakati huo bidada amekuja kumtambulisha mwalimu kwa mtoto wake. Annabel, huyu ndo mwalimu wako mpya. Basi Annabel naye akampokea mwalimu. Basi bidada akatoa taarifa kwa mwalimu kwamba mtoto wangu mimi ana shida sana, hasa kwenye English pamoja na mathematics. Tafadhali gusa sana kwenye maeneo hayo. Na bidada ambaye ni mwalimu Miss Eje ambaye sisi tunamjua akaanza kujichekesha. Kama ni mwanafunzi mzuri basi atanielewa. Mambo yakawa yamekaa vizuri kwa namna hiyo. Tafadhali Annabel, umsikilize mwalimu wako vizuri, sawa eh? Sawa mama. Huku jamaa kihoro kimempanda, huenda akafa muda wote, anaogopa kinoma. Mida ya baadaye mwalimu akiwa anazurura, mshikaji alipita na kitaulo. Bidada akawa amemzuia. Jamaa kauliza, shida yako ni nini kwani? Mke wako amesema niwaangalie wote, niwajali. Kwa hiyo kama utojali ndio nishike shike mimi, sitaki mambo yako ya kimalaya. Bidada akawa amejilegeza kichizi yani, kana kwamba anataka vitu fulani hivi. Jamaa akamsukuma, tafadhali, na kama nikija nikukute ukiwa uchi. Alo, bidada ni hatari. Basi Bianca akawa amekwenda hospitali kupima na amerudi. Sasa amekuja na majibu, akampatia mumewe. Muda huo mumewe anaogopa kweli, anatamani kujua nini kinaendelea, lakini aliposoma akagundua kumbe ni ujauzito. Ndio maana bidada anatabasamu. Hivyo wote wakaanza kufurahia, wakawa wanacheka kweli yani. Si unajua ni taarifa nzuri. Wakawa wamekumbatiana, mabusu, kushangaana shangaana na nini. Wakati huo mwalimu wa Annabel akawa anachungulia SH, anaona furaha ya watu wao wawili, kitu ambacho kinamchoma moyo wake. Mara wasimame, tafadhali, hii nguo inabana sana, usimbane mtoto wangu. Bidada akaona kata jicho fulani hivi la watoto wa kule Buza kwa Mpalange. Basi hao wenzetu wana tabia za kizungu. Moja kwa moja wakaenda kumwambia mtoto wao Annabel kwamba tayari kuna mtoto ambaye yuko njiani, aidha wa kiume ama wa kike. Annabel alifurahi kinoma noma. Sasa kwa kuwa Jason hakupendezwa kabisa na ujio wa bidada kwenye nyumba yake, eti ni mwalimu, akamwambia ataje kiasi cha pesa anachokitaka, basi atampatia. Hata kama akitaka nyumba, akitaka ardhi, atampa. Nina kila kitu nitakupa, lakini tafadhali kaa mbali na nyumba yangu, kaa mbali na familia yangu. Bidada akawa amekasirika kweli, nitoke nikae mbali wapi? Sitaki nyumba yako, sitaki fedha, mimi nakutaka wewe. Hicho huwezi kukipata, huwezi kupata mapenzi yangu, tafadhali. Basi jamaa akasema anampenda sana mke wake na hawezi kumchiti tena. Bidada akamwambia kwamba nilikuwa njiani kwenda nyumbani kwako, niite wakati unataka kunivalisha pete. Huyu bidada ni imani kwamba jamaa ataweza kumwacha mkewe na kuja kumuoa yeye. Hivyo akasepetuka, akaanza rasmi mishe yake ambayo imemuingiza kwenye nyumba. Hapa amekuja na kumwambia Bianca kwamba mume wako amekuja, hivyo inabidi uende kumpokea. Bianca akawa amemalizia juisi yake, alikuwa anakunywa juisi, si unajua ni mjamzito. Basi wakati anatoka akaamua kama vile atoke na glasi, lakini bidada akamwambia kwamba acha glasi yako. Basi Bianca akawa ametoka kwenda kumwangalia mume wake. Alipotoka huyu bidada akaanza kuchungulia, baadaye akaitoa sumu kwenye nyonyo. Yaani alikuwa anataka kumuua kabisa huyu bidada. Akawa ameitoa sumu na kuitia kwenye juisi. Hii ni embe. Baadaye akaanza kuichikicha chikicha na nini ili ikolee, bidada akija kunywa afe. Bidada alipokuja yeye akabugia tu, hakujua chochote. Ukapita muda kidogo, asikii kelele, asikii mtu akiomba msaada, asikii nini. Hii ilimsumbua kichwa kidogo, ikabidi asikilizie. Lakini kumbe huku Bianca ashaanza kusikia maumivu, tumbo linamkata kinoma, ukizingatia na ujauzito. Miss Eji akatokea, tafadhali nisaidie, tumbo langu linauma sana, nahisi kama nakufa, mtoto wangu atatoka. Bidada akacheka kweli. Hakika huyu mwanamke ni chizi, tena ni shetani. Kwani nikusaidie?
Nikusaidie kwa lipi? Bidada akagundua, wewe ndio umeniwekea sumu. Akaanza kulia kinoma noma. Kwani umenifanyia hivi lakini? Umenifanyia hivi kwa sababu gani? Bidada akamjibu, ni kwa sababu nampenda mume wako. Kwa hiyo lazima nikuue ili niweze kumpata mume wako. Bidada akawa analia, haelewi, kichwa kinamuuma, tumbo linauma. Usinishike tafadhali, usinishike, sogea kule. Hataki apate msaada wowote. Kumbe zile kelele Annabel alisikia, akaja kumsaidia mama yake, lakini akazuiliwa ipasavyo na Edge. Wakati huo bi mkubwa tumbo linamuuma kinoma, yani anahisi kwamba anakufa muda wowote. Huu ni ukatili ulioje! Basi ukawa umepita muda mrefu kweli yani baada ya lile tukio, hatujui kuhusu Miss Edge. Tunamuona Bianca akiwa anaongea na mume wake. Kumbe bwana Bianca baada ya kumpata mtoto wake wa kwanza ambaye ni Annabel, aliambiwa kwamba hautopata mtoto mwingine. Sijui kizazi kiko na shida gani. Basi hapo nalalamika. Baada ya ujauzito ambao niliupata wa Annabel, niliambiwa sitopata mtoto. Lakini ghafla nimepata ujauzito kimaajabu tu, lakini mtoto wangu ametoka. Nilifurahia sana na nilishtuka. Oh, hapa tunagundua kwamba hawakuwa wanategemea kupata mtoto. Na ndio maana siku zile walipopata taarifa za ujauzito walifurahia sana. Bidada anamwambia kwamba yote ni makosa yako wewe na yule mwalimu wako ndio mlisababisha hapa mpaka mtoto wangu amekufa. Kwa hiyo kumbe baada ya ile tukio Bianca amepona, lakini mtoto wake ametoka, yaani amekufa. Jamaa akaomba msamaha, lakini bidada akamwambia kwamba umekuwa ukinichiti ndani ya miaka miwili. Yaani kwamba jamaa alikuwa akitoka na yule Miss H ndani ya miaka miwili. Nimefanya kosa gani? Nilikufanyia kitu gani ambacho ni kibaya? Mbona mimi nimekuwa mwanamke mzuri kwako na nimekuwa nikitunza vizuri mtoto wetu? Ni kitu gani ambacho kibaya nimekufanyia wewe hapo? Kwa hiyo bidada analalamika kinoma kwa sababu haoni sababu yoyote ya Jason kumchiti tena kwa mwanamke kama yule Miss H. Hii kaisha. Ikiwa ni siku nyingine, jamaa kaandaa chakula, anamkaribisha mkewe, lakini mwanamke wake hataki. Sitokula mpaka mtoto wangu apate haki. Haki gani unaiongelea jamani? Miss H amefungwa kifungo cha maisha, hatutomuona tena kwenye maisha yetu. Lakini bidada alikuwa hajaridhika hata kidogo. Baya zaidi, bidada akawa anasema kwamba hawezi kuendelea kuishi hapa, hivyo inabidi kuondoka. Hii ni mbaya zaidi. Nini kitakachoendelea? Wakati wa usiku, bidada akawa anapaki nguo zake kwenye begi ili aweze kuondoka. Muda huo Jason haelewi aseme nini, hana hili wala lile. Alichokifanya ni ukweli na kila kitu kimeshagundulika. Mida ya asubuhi, bidada akawa anataka kutoka. Mtoto wake Annabel akawa anamuomba sana, mama usiondoke, baba tafadhali, ombe mama abaki. Wakati huo mama akashaondoka. Annabel akalia kweli kweli. Babake ikabidi tu kumbembeleza na kumwambia kwamba mama atarudi, hamna namna yoyote, inabidi mtoto akubali. Wakati huo analia, ukweli mchungu ndio ushatokea, mama kaondoka. Siku nyingine sasa, baada ya mama kuondoka, Annabel akawa na kazi ya shule anataka kuifanya, lakini imemshinda. Akamletea baba yake. Baba akaikataa ile kazi kwamba ana kazi nyingi na hawezi kumsaidia. Tafadhali, nina kazi nyingi za kufanya hapa na mimi siwezi kuzimaliza. Dogo alikubali, lakini baadaye akarudi tena. Baba, nimejaribu sana kuifanya hii kazi lakini imenishinda, na kuomba unisaidie. Baba akawa anachoka, si unajua mama hayupo kumsaidia. Tafadhali, nimechoka sana, hii kazi yenyewe siwezi kuimaliza. Unaonaje kama ukichukua hii kazi na kuipeleka shule kwa rafiki yako, hawezi kukusaidia, mambo yatakuwa mazuri. Dogo ikabidi tu akubali. Mama hayupo, mzigo ushamwelemea mzee, hamna namna. Baadaye tena muda wa msusi, dogo analetewa tambi. Baba, kwa lazima upike tambi. Dogo ashazoea kula pilau, kuku, nyama. Mzee anamwambia nimepika chakula kizuri kwa ajili yako, inabidi ule. Dogo analia, hajazoea kula hivi vitu vya kuchemshwa, ashazoea vitu vya kukaanga, nyama na vitu vingine. Baadaye rafiki yake mmoja akawa amekuja kwa ajili ya kumsaidia. Si unajua tena hawezi kufanya, mama yake hayupo. Upande mwingine tunamwona Bianca akiwa na dada yake. Dada yake anamshauri kwamba urudi nyumbani, uende ukamtunze mume wake na watoto, tafadhali tunakuomba. Bidada akawa ana mawazo tofauti, bado roho inamuuma, lakini anamwambia kwamba unaonaje tafadhali ukaenda nyumbani pale kwa mume wangu, alafu ukaenda kumtunza mtoto wangu kwa muda. Bidada akamwambia kwa njia gani? Mimi nakuomba tu uende alafu ukamtunze mtoto wangu. Bidada akamwambia kwamba basi kama ukitaka hivyo inabidi mume wako tumpigie simu aweze kujua, kisha nitaenda. Bidada akakubali, lakini tafadhali ninakuomba fikiria hii, rudi nyumbani. Bidada akajibu sijui kama nitarudi leo au kesho. Ikawa hivyo.
Basi bana, anti yake na Annabel akawa amefika nyumbani. Annabel akamkaribisha. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani nini? Njoo nipokee mabegi na kupeleka ndani. Annabel akaona hichi kisanga. Lakini babake akasema hamna shida, nitabeba. Hivyo akayabeba yeye. Dada akashangaa, hii familia ina gani? Ikiwa ni siku nyingine, muda wa kupika chakula, Annabel anamwambia anti yake kwamba apike, yeye atakuwa chumbani. Anti akashangaa kweli yani. Kwani kuna shida gani anachokisema? Basi anti akawa anacheka kweli yani. Akamwambia, kama ungekuwa ni mtoto wangu, ningeshakunyoosha, ningeyafinya masikio yako. Mtoto mkubwa kama wewe wa kike, mimi napika, wewe umelala. Yaani wewe chumbani tu umekaa, hamna unachokifanya. Kwa namna gani? Mtoto akamwambia kwamba nitakuwa chumbani kwangu nimesema. Akajitenga. Hivyo anti akashangaa kweli. Akatotoka na shida gani? Ndio kanaelewa hivi. Baadaye akamfuata Jason na kumwomba kuongea naye. Jason akamwambia haina shida, kaa pale. Bidada akawa ametulia. Hapo anahitaji kutoa kila kitu. Hivi mtoto wako umemleaje? Mbona kama umemlea vibaya sana? Eh? Jamaa akajiuliza kuna shida gani? Hebu niambie tatizo liko wapi? Bidada akamwambia kwamba kwanza asubuhi amekataa kwenda na mimi sokoni. Alafu sasa hivi tena mimi niko jikoni napika, yeye hataki kukaa na mimi jikoni kupika. Sasa huyu mtoto gani wa kike mmemleaje? Kwa namna gani mmemlea huyu mtoto? Akawa anafoka kweli yani. Mshikaji akamwambia kwamba hamna shida, nitaongea naye. Haina shida, ongea naye. Lakini haya sio malezi mazuri kwa mtoto wako. Bidada akajitenga zake. Baadaye mchizi akawa anamfokea mtoto wake. Lakini mtoto akamwambia kwamba ukweli kuniambia nimsaidie mama akiwa anapika. Mshikaji akamwambia kwamba unatakiwa kumsaidia mama yako na anti yako wakiwa wanapika jikoni. Kwa hiyo nakuomba nyanyuka na uende ukamsaidie. Dogo akawa na kiburi, anaondoka amekasirika. Hajazoea kumsaidia mtu yoyote akiwa anapika jikoni na ni mtoto wa kike. Alipokuja kwa kumwambia kwamba babangu ameniambia nije nikusaidie kupika. Okay, chukua vyombo hivyo kavioshe. Dogo akawa anang'onga. Hawana watoto aina gani? Mtoto akishua. Baadaye bidada akawa amepiga simu kwa Bianca akimwambia kila kitu, hali zote alizozikuta, na kumwambia kwamba ukiachana na yote niliyoyaona, lakini wamekumisi hawa watu. Mume wako amekumisi, mtoto wako amekumisi. Tafadhali njoo nyumbani. Basi kwa umefika muda sahihi wa bidada kuondoka. Hivyo wakati anakula akiwa na Jason, akamueleza kila kitu. Na kuishia hapo tu, akaenda mpaka chumbani kwa Annabel ili kumwaga. Na pia akahitaji kumwachia ushauri. Dogo akakubali kumsikiliza. Wewe ni mtoto wa kike, na kama usipobadilika hii tabia unayoiona kwa sasa, mume wako atakutesa na utalia. Kwa nini nilie anti? Utalia kwa sababu wanaume wanapenda kula chakula cha wake zao, na ukishindwa kumpikia mume wako chakula, basi atakuchiti. Dogo akawa anashangaa. Oh, ndio, na sio hivyo tu, unatakiwa ongea na watu wazima vizuri kwa heshima na kwa adabu, na umsaidie mama yako akiwa anapika. Hawezi kufanya kila kitu peke yake. Basi muda wa safari ukafika. Annabel akawa anamwaga anti yake kwa amani na kwa upendo. Ameelewa sasa ni kwa nini anti yake alikuwa mkali kwake. Alihitaji tu ajirekebishe tabia yake. Kitu cha muhimu ni kwamba tunatakiwa sana kutunza ndoa zetu, haswa tukiwa na watoto, ili tu tusije tukawaharibu watoto wetu ama kuwapoteza. Baadaye Jason akiwa amekaa akapata wazo, akamwita mtoto wake. Akawa anahitaji mtoto wake amfanyie kitu, yani favor fulani hivi, lakini atampa zawadi. Na akafikiria akamwambia kwamba nitakupa iPad ikiwa tu ukifanikiwa kufanya ambacho nataka ukifanye. Dogo aliposikia kuhusu zawadi akafurahi, akakubali. Jamaa akamwambia kwamba nakuhitaji upige simu kwa mama yako na kisha umwambie kwamba hujala hata siku moja na kamwe hautokula kama yeye hatarudi nyumbani. Dogo akawa anasikiliza maelekezo kutoka kwa baba yake na akakubali. Ni hivyo tu basi mimi nafanya. Dogo akakubali. Simu ikapigwa bwana. Basi dogo akaanza kuongea mithili ya mtu anayeumwa. Mamake alipomuuliza akamwambia mimi siumwi, lakini sina nguvu ya kula sababu sikuoni na sitokula. Mzee wake anamwambia hapo hapo, na babangu hapa alipo analia. Mshikaji naye akaanza kuongezea. Bidada aliposikia hivyo akahisi labda kuna serious kweli. Mtoto akawa anakandia kweli, tafadhali njoo nyumbani, la sivyo mimi sitokula. Mambo akawa ametiki. Bidada akawa amekubali kurudi nyumbani. Mzee anamwambia endelea kulia, endelea kulia, ongeza makini. Basi mtoto Annabel kwa namna moja ama nyingine anawarudisha wazazi pamoja. Anamwambia mama, asante na kupenda, nimekumisi, uje nyumbani. Walifurahi kinoma, wakakumbatiana, lakini baadaye dogo akakumbuka, utanunulia iPad? Ndio nitakununulia kama ikiwezekana. Wakakumbatiana na nini, mambo akawa ameishia kama hivyo. Swali ni kuwa Bianca atarudi kweli? Leo akiwa amekaa zao kwenye kochi, baba na mtoto, mara Bianca amekuja. Mtoto akaenda kumkumbatia. Mama, nilikumisi. Akawa amekumbatiana na furaha kweli yani. Ubaya ni kwamba mshikaji naye akahitaji kumkumbatia, lakini bidada akamkata jicho baya kweli yani na kuingia zake ndani. Jamaa akajiuliza sasa amekuja kufanya nini hapa? Muda wa kupika, jamaa akawa amekuja, akamkuta mke wake akiwa na mtoto wake Annabel. Akawa anajishobokesha shobokesha, anatia maneno mawili matatu, akimshika bidada hataki. Yeni ana hasira, akijua kwamba mume wake alimchiti miaka miwili bila yeye kujua. Jamaa akawa anaomba msamaha, nisamehe tafadhali Bianca, lakini Bianca hamsikii. Jamaa anamfuata na kumshika, lakini bidada anakuwa mkali, sitaki unishike. Jamaa akaona hichi ni kisanga. Dogo akiwa amekaa chumbani akajiuliza swali, mbona baba na mama bado hawataki kurejeana? Akapata wazo la kufanya hivyo, akaanza utekelezaji hapo hapo. Akamfuata baba yake, baba, mama amesema umsamehe kwa kila kitu ambacho kimetokea. Yaani mama ndo anaomba msamaha hapo, dogo sijui situation. Baba akashangaa, kwa nini anakutuma wewe na kwa nini asije peke yake? Dogo akajibu, labda hakujua utalipokea vipi, na pia amesema kwamba anakupenda sana, ni anakujali na angependa kuona kila kitu kikiwa inaendelea namna hii, hataki ugomvi. Mzee akasema kwamba mimi pia nampenda na sitaki ugomvi uendelee. Basi dogo akawa sasa anatengeneza njia, mimi niko chumbani kwangu, ukinihitaji kwa lolote uje, nakupenda baba. Huyo dogo akajitenga, akaondoka moja kwa moja akaenda kwa mama pia. Mama, baba amesema umsamehe kwa kila kilichotokea, na pia amesema anakupenda sana wewe na asingependa kuona kila ugomvi unaendelea hapa ndani. Amekutuma wewe? Ndiyo mama. Dada akawa anashangaa kidogo, sasa kwa nini asingekuja mwenyewe? Mtoto akamwambia labda hakujua utalipokea vipi, na pia nilimsikia akiwa anaongea mwenyewe, hivyo nikaamua kulifuatia hili jambo na kuja kukuambia ukweli kuhusiana na baba anachokiwaza. Mama akalipokea bwana. Mtoto akamwambia kwamba pia mimi nitakuwa chumbani kwangu, hivyo ukinihitaji kwa chochote njoo nichukue ama uniite. Basi baada ya dogo kusababisha mambo, bidada akafikiria sana. Baadaye akamtokea na kumwongelesha. Mshikaji aliposikia sauti ya mke wake alifurahi kweli yani, akasimama na kumfuata. Hapa sasa inabidi aombe msamaha kweli yani, ili mambo yakae vizuri, maana bidada ashakubali kuomba msamaha. Bianca, nakuahidi sitokufanyia chochote kibaya tena kama zamani nilivyokufanyia. Bidada anamwangalia tu, na kama nikikufanyia tena kama hivyo, Mungu wa mbinguni aondoe maisha yangu. Hii wanasayansi wa mapenzi ama wataalamu wa mapenzi tunasema ni uongo wa kiapo. Sidhani kama ni ukweli. Jamaa anaomba misamaha mingi, bidada anasikiliza. Yaani hapa kakubali liwalo na lile, lazima nimsikilize mume wangu. Basi jamaa akamwahidi mke wake future nzuri kwa sababu anampenda na kupenda Bianca. Mke wake akamjibu, nakupenda pia, I love you so much. Jamaa alifurahi kwa sababu muda mrefu hajasikia hivi. Lakini tafadhali niahidi kwamba hutonifanyia vitu kama hivi tena, sitofanya, sitorudia, na kuahidi. Basi kila kitu kwa kimekaa sawa. Lakini Annabel akawa amesikia na akatoka akiwa anapiga makofi. Ni watoto wachache sana wenye akili kama yeye, na pia ni watoto wachache wanaoishi wakiwa na upendo wa baba na mama kwa pamoja, na wengi wakiwa na umizwa sana kukaa mbali na mzazi mmoja. Nikimaanisha kwamba tuogope sana kutengeneza mgogoro kwenye familia kama tukiwa na watoto, la sivyo watoto wetu tutawapoteza, watakuwa kwenye makuzi mabaya. Na huu hapa ndio unakuwa mwisho wa hili goma linaitwa Dangerous Love. Ilikuwa ni MR Studio na ilikuwa ni sauti ya Chris mwana wa W, nikikomba bila ya kuchoka kucomment, kusubscribe, kuweka like yako hapo ili kuendelea kutukuza.